Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu ninatakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Katika hali yoyote ambayo atakuwa nayo mwanadamu, ikiwa ni ya unyonge, ikiwa ni ya maradhi, ikiwa ni ya uzima, ikiwa ni ya utajiri, ile mradhi kwa hakika anatakiwa mtu amwogope Allahu subhanahu wa ta'ala. Uoga wake asionyeshe mbele ya Mola wake wakati ambapo yeye mambo yamemnyokea yanakwenda vizuri, hana problem yoyote ambayo inamsumbua yeye, si ya ugonjwa, si mali, yani mambo kwa hakika yamemnyokea, asisubiri hapo ndo akatulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo atapigwa na unyonge kidogo au atamchallenge Allahu Jalla Jalaluhu kwa maradhi, aachane na Mola wake, ingawa anaisoma Qur'ani al-Karim, lakini kwa baadhi ya wakati ana wengine wa kuwaomba, ana wengine wa kutaka ulinzi, ana wengine kabisa kabisa wa kutaka tiba. Hapa kwa hakika mtu anakuwa hajafanya jambo, ataingia katika gurupu la watu ambao alowataja Mwenyezi Mungu katika sura Al-Baqara, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, wako baadhi ya binadamu wenye madai ya majigambo ya kujionyesha, hufikia wakati katika majigambo hayo na wakafatishia baadhi ya vitu kama kivazi vile, wakasema kwamba sisi tumemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala wa bil yawmil akhiri, na tumeiamini kwa hakika siku ya mwisho. Lakini kumbe ndani ya nyoyo zao wama hum bimuminina, sio kweli katika imani zao.
Upande mwingine anasema in asabahu fitna, in asabahu khairu itma'anna bihi, mtu mwenye majigambo ya namna kama hii inapomfika kheri, mambo yamenyooka vizuri, hana tatizo katika nyumbani kwake, kazini kwake, hata katika mwili wake, biashara zake, hakuna tatizo lolote. Utamwona mtu amepoa katika mambo ya ibada, katulia kabisa. Lakini in asabathu fitnatun, anapoguswa na mtihani kidogo tu, Mwenyezi Mungu kutaka kumpima imani yake, utamuona ukweli wa binadamu hapo sasa. Inqalaba ala wajhihi, anaachana kabisa na Mwenyezi Mungu, anakengeuka upande wake kayo kabisa katika uso wake. Khasira dunya wal akhirah, mtu huyu anakuwa amekula khasara duniani na akhira, na imani yake si ya kweli kabisa kabisa. Imani yake ni ya maringo, imani yake ni ya pambo tu, imani yake ni ya kuekti katika baadhi ya vitu vya Mwenyezi Mungu kwenye sheria. Basi tusiwe hivyo kabisa kabisa. Katika sura Al-Qamar tutaondokea katika aya nambari 17. Aya hii mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. Kiswahili ni kwamba kwa hakika tumeiwepesisha Qur'ani kisomo chake kwenye ndimi za binadamu na majini. Tumeiwepesisha kisomo chake Qur'ani hiyo lidhikri, malengo makubwa kabisa kabisa iwe ni ukumbusho kwa hao watakaosoma. Fahal min muddakir, yupo yoyote ambaye labda anahisi kwamba nikifikwa na jambo ukumbusho wangu mimi ni Qur'an al-Karim, nikifikwa na jambo utatuzi wangu ni Qur'an al-Karim. Yupo katika binadamu labda mwenye kuhisi hivyo? Amefikwa mtu na maradhi akimbilie kwenye Qur'an al-Karim. Amefikwa mtu na maradhi amkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal min muddakir. Aya hii wanawachuoni wanaitafsiri wanasema sahalna lafdhahu, Mwenyezi Mungu katika sehemu hii anasema tumeiwepesisha yale matamshi yake kutamkwa hayana tabu kwa yoyote katika Uislamu, katika binadamu ambaye ataitaka. Lakini wayassarna maanahu, na tukaifanya wepesi mno kabisa Qur'ani hii, yale maana yake tuliifanya kuwa ni nyepesi, mtu akitaka kufahamu maana yake kwa hakika tumeifanya kuwa ni nyepesi mno kabisa. Lakini liman aradahu, kwa yule ambaye atayataka maana hayo au ataitaka Qur'ani hiyo, liyatadhakkara nnasu, malengo makubwa kufanya mitindo hiyo yote kwa hakika watu wapate kukumbuka kwenye Qur'ani hiyo al-Karim. Na ndio maana katika kuwepesishwa kwake Allahu subhanahu wa ta'ala akasema tena katika sura Sad aya nambari 29, Mwenyezi Mungu amesema kitabu. Enye ndugu Waislamu, hii Qur'ani mnaiona hii, hichi ni kitabu, maneno maalum yaliyohifadhiwa katika sehemu moja. Anzalnahu ilaika, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Muhammad, tumeteremsha au tumekiteremsha kwako, li yadabbaru ayatihi, malengo makubwa ni kwamba watu wazingatie aya zake, si kwamba asome tu kisha mambo yamekwisha. Ni kwamba ukisoma Qur'ani unalotakiwa ni kwamba uzingatie kilichotamkwa kule na ulichokisoma. Waliyatadhakkara ulul albabi, na watu wenye akili wavute mtazamo, wakumbuke matokeo yaliyotokea katika watu wa Nabii Nuh, watu wa Firaun, watu wa Nabii Lut, ili mradi kwa hakika watu wa Nabii Saleh, yale matokeo yaliyotokea hapa duniani baada ya wao kwenda kinyume, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Wao waliyatadhakkara ulul albabi, wenye akili wakumbuke wasikuwa kama wao. Ndio malengo kabisa kabisa ya kuhifadhiwa kitabu hichi. Qala Ibn Abbas, Sahaba Abdullah ibn Abbas katika tamko la Allah aliposema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, sahaba huyu amesema laula anna Allah, yelaiti ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ingelikuwa lam yuyassirhu, laula anna Allah yassarahu, lau kama Allah sikuifanya kuwa nyepesi hii Qur'ani ala lisani aladamiyina, kwenye ndimi za binadamu. Lau Mwenyezi Mungu sikuweka silaha, sikuweka Mwenyezi Mungu waya za kuweza kutamka maneno yake kwenye ndimi za binadamu, mastataa ahadun min khalqi, asingeweza yoyote katika viumbe an yatakallama bikalami llahi, kuweza kuzungumza maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, asingaliweza. Qultu, anasema mwanachuoni, mimi nikasema wa min taysirihi ta'ala, na katika uwepesishaji wake Allah subhanahu wa ta'ala ala nnasi, kwa watu kabisa, tilawata alquran, kusoma kisomo cha Qurani, ma taqaddama an nabii, yale ambayo ametangulia alipozungumza mwanzo huko, yaliyotangulia kutoka kwa mtume, annahu qala, katika kuwepesisha kwake Mwenyezi Mungu angalau viumbe wasipate tabu, annahu qala, mtume kasema, inna hadha alqur'ana, hakika kisomo hichi cha Qur'ani alkarim, nazala ala sab'ati ahrufin, kimeteremka kwa njia saba au kwa visomo namna saba, lugha saba Qur'ani imeteremka. Iliteremka bilughati Quraishin, kwa lugha ya Makureshi wenyewe kabisa kabisa, ili wanapoisoma Qur'ani alkarim wasipate tabu. Wanazala bilughati Kanana, na ikateremka Qur'ani al-Karim kwa lugha ya kabila la Kanan ambalo lipo pale pale Misri, wengine wako pale pale Makka. Wanazala, na ikateremka Qur'ani al-Karim bilughati Asad bin Khuzaima, kwa lugha ya kabila ili la Asad ibn Khuzaima. Wanazala bilughati Hudhail, na Qur'ani ikateremka kwa lugha la kabila la Hudhail, nao pia vile vile ambalo hili tabda'u min Adnan, linaanza chimbuko lake kwa huyu mzee Adnan ambaye ni hafid Sayyidina Ibrahim. Wanazala bilughati Tamimin, na ikateremka Qur'ani al-Karim kwa lugha ya kabila la Tamim ambalo liko pale Najdi. Wanazala bilughati Qais, na ikateremka Qur'ani kwa lugha ya kabila la Qais. Wanazala bilughati ahli al-Yaman, na Qur'ani al-Karim ikateremka kwa lugha za watu wa Yemen. Ili mradi Mwenyezi Mungu amefanya haya ili iwe ni mepesi kabisa ala alsuni bani Adam, kwa ndimi za wanadamu wasipate tabu katika kusoma. Asije kasema kwamba mtu mimi nilikuwa siwezi kabisa kabisa, ulimi wangu hauna njia za kuweza kupitisha maneno hayo, sikuweza kusoma kabisa. Mwenyezi Mungu ameweka hayo kwa hakika ili kila binadamu aweze kusoma maneno hayo. Walaqad yassarna walam yaqul walaqad asfarna, hakusema Mola wetu kwamba sisi tumefanya kuwa ni ngumu sana kisomo chake kusoma Qur'an al-Karim. Innama qal walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri. Tayib, aliposema qauluhu ta'ala fahal min muddakir fahal min mutadhakkirin bihadha, yupo mwenye kukumbuka katika jambo hili, anna alqur'ana, ya kwamba Qur'ani alladhi yassarahu Allahu hifdhahu wa ma'nahu, ambayo Mola wetu ameifanya kuwa ni nyepesi kuihifadhi na hata kutambua maana yake, amefanya kuwa ni nyepesi mno. Fahal min munzajirin anil maasi, yupo angalau mwenye kukoma kabisa na makosa, asiingie katika bahari ya makosa baada ya kusoma Qur'an al-Karim. Aya inafuata, kadhabat Adun, kwa hakika Walikanusha watu wa Ad, watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Hud alayhi salam, walipinga kabisa kabisa maneno na ujumbe walioletewa na Mola wao. Walipokwenda kinyume wakakanusha baada ya kuambiwa, fakaifa kana adhabi wa nudhuru, unadhani adhabu yangu ilikuwaje wakati nilipowatia mkononi na maonyo yangu unadhani yalikuwaje? Inna arsalna alaihim riha, kama hujui sasa tunakufungulia mistari kabisa kabisa, ujue wenzako walioishi duniani mwanzo hapa walifanywa nini baada ya kukanusha. Na kukanusha si kwamba lazima mtu aseme, hapana. Vile vitendo vina tafsiri zaidi, vinasema zaidi. Ukitaka kusema pale unapotenda ndio unasema kwa lugha iliyokuwa fasaha zaidi. Basi inna arsalna alaihim riha, kwa hakika sisi tuliwapelekea wao upepo, sarsaran, upepo uliokuwa na baridi kali mno kabisa kabisa, fi yaumi nahsin, katika siku ambayo mbaya mno kwao upande wao, kwa sababu adhabu ilikuwa inaendelea. Waliamka vibaya siku hiyo. Matokeo kwa hakika yalikuwa machafu, pengine mtu ashajipangia mambo yake, lakini anaamka anakutana na vishindo vya adhabu, upepo mkali uliokuwa na baridi, upepo wa adhabu. Inna arsalna alaihim riha sarsaran fi yaumi nahsin, katika siku ambayo yenye nukusi mno, siku mbaya mno kabisa, mustamir, upepo unaendelea tu, haupumziki. Si kwamba labda pengine ije shuari waburudike kidogo, hapana, upepo unakwenda tu. Na katika kuadhibiwa huko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanzi'u nasa, upepo kawaida yake ukawa unawanyanyua watu, maana alikuwa anachimba mashimo halafu mtu ajifukia ajifiche kabisa kwenye mapango. Upepo unaenda huko huko, unamng'oa kabisa, unamtoa binadamu alikojificha kwenye pango, unampeleka juu, upepo unamsokota tena, uliokuwa na baridi kabisa kabisa, mbaya sana. Na binadamu kwa taka umpate kabisa, umpige baridi, utamuua kabisa kabisa. Ikiingia kwenye mapafu binadamu na kuwa hafai tena. Binafsi ya kifua chake chote kinakuwa kinaoza kabisa kabisa, anakuwa na flu hapo tena, machango yote yanaoza kwa sababu ya baridi. Ndio maana kipindi cha baridi watu utaona angalau anajitafuta makoti kwa ajili ya kujihifadhi mapafu yasiumie kutokana na baridi kali. Basi tanzi'u nasa, upepo ukawa unawang'oa watu kabisa, kaannahum, ukawapeleka juu juu, ukawasokota, halafu ukawabinduza, akawa mtu anateremshwa na upepo kichwa kichwa, anakuja chini. Kaannahum a'jazu nakhlin, walipofika chini bupuro la kichwa halimo, utadhani ni gogo tu la mtende lililowekwa pahala kabisa kabisa, munqair, lililong'olewa pahala halafu likatupwa hivi. Ndivyo alivyokuwa binadamu wakati huo aliyetuvuka adabu. Fakaifa, kwa namna hii unadhani kana adhabi wa nudhur, yalikuwaje adhabu yangu unadhani ilikuwaje? Vishindo vilivyokuwepo binadamu kwa siku hiyo, kwa nchi hiyo, kwa mtaa huo, hakuna labda mwenye kumtupia macho mweza, kila mmoja anang'olewa, anapelekwa juu, halafu anasokota huko, anavuruga kabisa, anadondosha chini, kichwa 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 hekimo kabisa. Wanafikiri kuna biashara hapo, kuna labda mtu ambaye atakumbuka mali yake hapo hapo. Kila mtu asomana ataeleka jiwe, na si kwamba mambo yamekwisha, wanasubiriwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukumbana na adhabu kali zaidi kuliko hata waliokumbana nao duniani. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, unadhani maonyo yalikuwaje na adhabu yangu kwa hawa watu ambao wametuvuka adabu. Fama bakat alaihimus samau, mbingu Usidhani kwamba ilikaa ikalia ikasikitika kutokana na viumbe washaondoka sasa, Mwenyezi Mungu ashawaondoa kabisa. Wal ardu, na hata ardhi nayo haikulia kwa sababu ya kuondoka watu hao, liannahum, kwa sababu wao matu kufaran, walikufa wakiwa ni makafiri. Ukifa ukiwa ni kafiri ni kwamba wewe una jambo hata kama utamiliki kila kitu duniani, lakini ukishaacha maisha haya ni kwamba wewe una lako jambo kabisa. Kwa sasa duniani watu watakopatikia, utakuwa ni mtu kabisa mzuri mwenye kupendeza, kila mmoja ni rafiki yako kwa sababu unacho pesa unazo. Lakini ukifa katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu hayatambui, hakukubali kabisa, hakuna chochote katika viumbe ambao labda watasikitika waliokuwa na kheri. Lakini walmu'minu, lakini muumini hata kama atakutwa na njaa, atakutwa na maskini, hali taabani sana kabisa, atakuwa ni mtu duni kwenye macho ya binadamu. Almu'minu, muumini yeye, idha mata, anapoondoka duniani, tabiki alaihi samau, mbingu kwa hakika inakuwa inalia, imeondokewa, inakuwa na msiba. Wal ardu, na ardhi nayo pia vile vile inakuwa inasikitika na kulia. Fayabiki ala almu'min min al-ardi man min al-ardi, analia kinalia kwa muumini au jua muumini kile kilichoko ardhini, musallahu, ile sehemu ambayo anasalia yeye katika ardhi. Basi kwa hakika anapoondoka muumini mja Mwenyezi Mungu aliyemtambua yeye, kwa hakika sehemu ile inakuwa inasikitika na kumwaga chozi kabisa, kwa sababu imeondokoa na mtu wa kheri. Nani atakayekuja kuziba pengo lile? Awe kila saa anaabudu, kila wakati anamtaja Mwenyezi Mungu pale, ameweka paji lake la uso pale. Unadhani nani mwingine atokee? Waman fi samai wa minas samai, na kwa kuhusu mbinguni wanaolia, mas'adu amalihi ni kile ile namna ya kupanda vitendo vyake kwenda juu kabisa kabisa. Mzunguko huu kwa hakika nao pia unakuwa unalia, wanasikitika kabisa kabisa malaika kuondokewa na mtu wa kheri kabisa kabisa, na kila mmoja anakuwa katika malaika wanampokea, nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi. Na husema kabisa mtangazaji, roho gani hii ambayo inakuja iliyokuwa nzuri kabisa, kila mmoja atamani katika malaika waweze kuupokea, huku mbingu zinasikitika kwa sababu ya kuondoka mtu kama huyo aliyekuwa mzuri. Tayib, walaqad yassarna alqur'ana, kwa hakika Allahu anaeleza tena, tumeiwepesisha sisi Qur'ani, tumeifanya kuwa nyepesi Qur'ani al-Karim, lidhikri, iwe ni kama ukumbusho maalum. Akitaka mtu kukumbuka, akitaka mtu aleleke mafunzo yaliyo mazuri ni kwenye Qur'ani al-Karim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema walaqad yassarna al-Qur'ana, kwa hakika tumeifanya nyepesi sana kabisa Qur'ani kusoma kwake na maana yake ijulikane, ifahamike. Fahal min muddakiri, yupo mwenye kuvuta fikra hizo akiona kwamba sehemu ya kutengeneza maisha yangu, sehemu ya kutengeneza maisha ya watoto wangu ni kwenye Qur'an al-Karim. Yupo angalau mwenye mawazo hayo, kuona kwamba hakuna sehemu nyingine kutengenekewa isipokuwa kwenye ukumbusho wa Qur'an al-Karim. Yupo angalau muddakir, mwenye kuona kwamba haya ni maidha makubwa sana, akumbuke na hayo. Yaqulu ta'ala mukhbiran, anasema Mola wetu hapa hali ya kutoa habari an qaumi Hudin, kuhusu watu wa nabii wake Allahu Hud. Innahum, watu hao kwa hakika walitumiwa mtume, lakini kadhabu rasulahum, walimkanusha mtume wao aidan vile vile, kama sanaa qaumu Nuhin, kama walivyofanya watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh. Watu wa Nabii Saleh na wao walikwenda kinyume kabisa vile vile. Wa annahu ta'ala, Na kwa hakika yeye alotukuka, arsala alaihim rihan sarsaran, aliyopelekea Mwenyezi Mungu upepo albarida ashadida albardi, upepo ambao unaokuja kwa kasi halafu wenye baridi kali mno kabisa. Fi yaumi nahsin alaihim, katika siku ambayo mbaya kwao, waliamka kwa hakika siku hiyo vibaya. Mustamir alaihim, yani ubaya wake kwa hakika ukawa unaendelea kwao. Wadimaruhu, na ile kuangamizwa kwao kwa hakika, kuangamiza upepo huo wao ukawa unaendelea. Liannahu yaumun, kwa sababu hiyo ni siku moja ngumu mno, ni siku ambayo itasala fihi adhabu dunyawi, ubaya wake na nuksi yake siku hiyo, adhabu yake kwa hakika imeungana ya duniani bil ukhrawi, na adhabu ya kiakhira imeungana. Si kwamba labda ilifika wakati tena waliletwa mkwaju halafu wakatubu wakasamehewa. Hapana, wameondoka kwa adhabu hiyo na adhabu yake ikaungana na adhabu ya kiakhira. Hawakuondoka kwa mwisho uliokuwa mzuri kabisa kabisa. Waqalu wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Allah aliposema tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, wadhalika, yamekuwa hayo, anna riha, kwa sababu upepo, kanat ta'ti ahadahum, ulikuwa unamwendea mmoja wao, kajificha sehemu, unamfuata huko huko aliko. Ta'ti ahadahum, unamfuata mmoja wao, fatarfa'uhu, kimfika unamvamia, halafu unamnyanyua juu, hatta tughibuhu, mpaka upepo huo unamweka mbali kabisa, anil absari, anakuwa haonekanika kabisa na macho ya watu. Kila kipiga makelele, jamani, msaada. Inafikia wakati sasa mpaka sauti haitoki tena, upepo ushamfikisha juu, unamsokota tu, unampeleka tu. Hivi ndivyo ulivyokuwa upepo huo unafanya. Mmoja mmoja kabisa unamnyekua, halafu unampeleka juu. Watughibuhu, unamficha kabisa kabisa, anil absari, na macho ya watu, tangu wanamuona yote mzima hawaone tena, mpaka miguu anapiga makelele, hakuna mwenye kusikia, anaomba msaada sasa, hakuna wa kumsaidia, upepo unampeleka juu. Thumma, kisha baada ya kumpeleka juu upepo huo, tankisuhu, unamgeuza, unambinduza, ala ummi rasi, unamleta chini sasa, kichwa kichwa, miguu upepo umeiweka juu, kichwa kinakuwa kiko chini kabisa. Hiyo moja peke yake ni adhabu. Binadamu unapomweka miguu juu halafu mikono chini, hiyo peke yake imekuwa ni moja katika adhabu, kwa sababu daimu inashuka sasa, inakuja kwenye pua sasa, unamuua kabisa mtu. Upepo wa adhabu ulimchukua binadamu alioishi wakati huo, aliokwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, ukampeleka juu, halafu baada ya kumfikisha huko ukambinduza, akawa anakuja kichwa kichwa chini. Tayib, fayusqitu au fayasqutu ila al-ardi, anadondoka mtu chini ardhini. Fatathalaghu ra'suhu, akifika chini mtu kichwa chake kinapondeka, kinavunjika. Fayabqa juthatun, anabakia hali ya kuwa ni mzoga sasa, kiwiliwili, bila ra'sin, hakina kichwa. Mtu kachukuliwa juu huko, kapelekwa juu sehemu mbali mno kabisa, halafu upepo ulipomfikisha juu ukamwachia sasa, hakuna ujirani mimi na wewe. Anakuja mtu sasa chini, spidi kubwa mno kabisa kabisa, anakuja kichwa kichwa, linabakia bupuru lake la kiwiliwili, halina kichwa kabisa. Kaannahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Sasa hapa ndipo aliposema Mola wetu, utadhani ni kwamba vigogo vya mitende vilivyokatwa kikachimbuliwa ndani, unakiona kabisa ndani kabisa, unaona kila kitu. Fahal min muddakir, je, kwa namna kama hii yupo angalau mwenye kukumbuka habari hizi? Kaifa kana adhabi wa nudhur. Unadhani mwenyewe Mola wetu anasema hivyo, unadhani adhabu yangu ilikuwaje na maonyo yalikuwaje kwa siku hiyo?
Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kadhabat Thamud. Hapa tunasimuliwa tu mataifa yaliyoishi duniani hapa mwanzo, halafu wakaenda kinyume. Mwanzo walianza watu wa Nabii Nuh, wakaja watu wa Nabii Hud, sasa tunaingia watu wa Nabii Saleh. Na wao walifanya nini hawa mabana? Kadhabat Thamud bin nudhur, na wao pia vile vile walikwenda kinyume kabisa na maonyo walioletewa na mtume wao Saleh alayhi salam. Faqalu, ilifikia wakati wakafika kusema, abashara minna, hivi kiumbe katika sisi, mtu tumecheza mpira wote bana hapa, tumekaa maskani shirika, huyu mtu analelewa tunamtizama. Ala abashara minna wahidan, hivi kiumbe miongoni mwetu sisi aliye peke yake, natabi'uhu, ndo tumfuate, ajifanye kwamba yeye ni mtume, yeye ni hivi, yeye kapelekewa maneno na Mola wake. Inna idhan la fi dalalin, kwa namna hiyo itakuwa sisi tuko kwenye upotevu, ujinga wa su'ur. Na kama sote hapa eti watu wazima tukae tumfuate yeye, tutakuwa ni wenda wazimu. Kwanza tumepotea, halafu tutakuwa tuna wenda wazimu sisi, akili zetu sio barabara. Haiwezekani, haiwezekani kwamba sote tumkubali yeye. Hichi kitu kiko different kabisa kabisa na mawazo yetu na imani zetu. Aulqiya dhikru alayhi min bainina, iwe watu wote hawakuonekanika wa kupewa maneno na Allah subhanahu wa ta'ala, wahai apewe yeye, min bainina, kuliko sisi. Aulqiya dhikru alayhi, hivi ndo amepelekewa ukumbusho yeye, amepelekewa wahai yeye, min bainina, kuliko sisi hapa. Na katika sisi hapa kuna watu ambao wenye sifa, watu wasomi, wanajua balagha, watu wenye akili, aje apewe yeye. Bal huwa kadhabun, lakini haiwezekani huyu bila shaka atakuwa ni muongo, kwa sababu fulani sifa anayo ya kupewa haya, halafu fulani katika sehemu tunazokaa mwenye kutoa rai iliyokuwa nzuri ni fulani, halafu mtu mpumbavu mjinga kabisa, hata akisema ajulikane analosema, iwe yeye ndo kapewa ukumbusho, huyu bila shaka kadhabun, atakuwa ni muongo. Ashir, uongo wake kwa hakika umepindukia mpaka sana, umekwenda mno, umezidi kabisa. Sayalamuna ghadan, Mola wetu akajibu sentensi hiyo akasema kumwambia mtume wake, watakuja kufahamu hao kesho. Manil kadhabu, nani aliye muongo, al-ashir, aliyepindukia katika uongo, watakuja kujua baadaye kesho. Na kesho hii Mwenyezi Mungu anajuae urefu wake ikoje. Anapozungumza kesho, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, watu wengi sayarawnahu ba'idan, wataona kwamba jambo liko mbali, wa huwa yarahu qariban, na yeye msemaji jambo hilo analiona kwa hakika liko karibu mno kabisa. Alipokwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini muogopeni Mola wenu. Na mwaona adhabu hizi alizoangamiza kwa qaumi Salihin, kwa qaumi Hud, qaumi Nuhin, mwaona alivyoangamiza adhabu hizi. Kwa hivyo na nyinyi waumini, ittaqullaha, muogopeni sana Mwenyezi Mungu. Wal tanzur nafsun, na iangalie kila nafsi ya binadamu, ma qaddamat lighadin, imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho hii sisi tutaiona iko mbali, lakini mwenyewe anasema kwa hakika iko karibu mno kabisa kabisa. Sayalamuna ghadan, watakuja kufahamu kesho. Manil kadhabu al-ashir, nani aliye muongo aliyopitikia uongo katika maneno yake. Inna, sisi tutakachokifanya tutaweka mtego mdogo kabisa kumtega binadamu huyo, na Mwenyezi Mungu anaweza akakuwekea mtego kabisa kabisa Kwa wakati wa sasa mdogo sana kabisa, pengine kuwe na mechi nzuri sana kabisa, kuwe na mabasi ya kisasa, hakuna fujo kabisa kabisa, utaona hakuna tatizo lolote. Utaingia kwenye gari baharini kule, mara upepo, mara kitu gani kule, huende kabisa, lakini hapa hapa utaenda kabisa. Naam, kumbe Mwenyezi Mungu anakusubiri kule. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, kwa sababu hakuna ajuae majeshi ya Mola wako, namna gani ya adhibu, wapi kukamate, namna gani ya kutia mkononi, hatambui majeshi ya namna hiyo isipokuwa ni yeye mwenyewe Allahu jalla jalaluhu. Inna mursilun naqati, sisi tutafanya jambo moja, tutampeleka ngamia kwao, fitnatan lahum, iwe ni kama ni challenge kwao, mtihani mkubwa sana. Tapelekea ngamia huyu, wao watafanya jeuri, hapo ndipo watakapokiona cha mtema kuni. Fartaqibhum, subiri mtume wetu Saleh, vumilia, wasabir, subiri na vumilia maamuzi ya Mwenyezi Mungu atakapokuja. Wanabiuhum, la kufanya ni kwamba wewe wajulishe tu anna almaa, ya kwamba maji yaliyokuwa nayo haya, kismatun bainahum, kuna mgao, kullu shirbin muhtadar, kila katika kundi la binadamu na ngamia watakuwa kila wao watakuwa na siku yao na ngamia atakuwa na siku yake. Hapa sasa ndipo tutakapowatia mkononi hawa. Waambie anna almaa, ya kwamba maji wanayokunywa haya na kupikia, kufulia, kufanyaje, kismatun bainahum, yatakuwa na mgao kati yao. Ngamia atakunywa siku moja na wao watakunywa siku moja. Upuuzi gani huu? Sisi tuna kiu. Yani mtu asubiri mgao huu, ngamia anywe maji we, halafu na sisi ndo siku ya pili tu, ili jambo haliwezekani. Yeye ni nani? Fanadau sahibahum, wakamwita muovu wao, bwana wao ambaye anajifanya kwamba yeye ndo gwiji pale mtaani, anajifanya yeye ndo komando kabisa, yeye ndo simba. Na hata wakati wetu sisi wako baadhi ya wazee katika mitaa wa namna hiyo, wanaojifanya wao ni magwiji wa mitaa, wanaojifanya kwamba wao ndo kamando, na hata mubtadi'un ambao kamata nafasi za msikiti huona kwamba hapa haingii mwingine zaidi yangu mimi. Basi fanadau sahibahum, wakamwita jamaa yao, fataata, akamkamata ngamia huyo wa Allahu subhanahu wa ta'ala kwa mkono wake, anamburuza. Kamkamata ngamia, yeye ni shujaa, Mwenyezi Mungu amtazama tu, amachia tu, hamdidimizi chini, hapana, amachia tu mpaka afanye kitendo. Faaqar, akamtoboa ngamia. Supu si ndo hii bana, si hatuna kitoweo hapa, alafu yeye aje amnywe maji tumlishe hapa, mambo gani haya? Kwa hivyo akamkamata, fataata faaqar, akamtoboa ngamia. Fakaifa kana adhabi wa nudhuru, siku ya nne Mwenyezi Mungu akawaadhibu baada ya kufanya tukio hilo. Kawachia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Mwenyezi Mungu sasa akawapelekea kimondo cha adhabu. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, unadhani adhabu yangu ilikuwaje na maonyo yangu yalikuwaje? Inna, kama hufahamu mja, ili kupata mazingatio zaidi, kama alivyosema mwenyewe, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. Inakuwaje mtu kuishi anapotaka yeye, na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema tumeiwepesisha Qur'ani kuwa ni ukumbusho, na ni ukumbusho kweli kabisa, na unapoishiwa kabisa katika moyo wako kuna kuwa kama kitu kizito. Anasema inna arsalna alaihim saiha, sisi tuliwapelekea ukelele mmoja tu, mmoja tu. Malaika katoa ukelele mmoja tu, wahida, ukelele mmoja. Fakanu, ukelele huo wakawa sasa kahashimil muhtadir, kama nyasi zilizowekwa pahala zikakanyagwa kanyagwa na miguu, ikawa ni malale, wakawetandikiwa kabisa kabisa. Ngamia ni sehemu zao za kulala. Binadamu amekuwa hivyo kama nyasi tu zilizovurugwa kabisa zikawekwa pahala, kama itakuwa ni mbolea ya kitu gani. Hivyo ndivyo walivyofanya binadamu walioishi hapo nyuma, hapo zamani. Sasa Mola wetu anakuambia walaqad yassarna, ewe mja, matokeo yao nawaambiwa hawa, walaqad yassarna alqur'ana, tumeiwepesisha Qur'ani hii lidhikri, iwe ni ukumbusho. Matokeo ndo tunashuhudia wenyewe. Waman asdaqu minallahi qila, na nani ambaye mwenye mazungumzo yaliyokuwa mazuri zaidi ukitoa mwenyewe mzungumzaji ambaye ni Allahu. Waman asdaqu minallahi haditha, na ni nani mwenye masimulizi atakaomshibisha kiumbe ukitoa Allahu subhanahu wa ta'ala, na mwenye matokeo anayekusimulia matokeo mazuri zaidi kuliko yeye, hakuna mwingine. Basi anakuvuta anakwambia walaqad yassarna, mja angalia vizuri, tumewepesisha Qur'ani hii sisi lidhikri, iwe ni ukumbusho kwako. Fahal min muddakir, yupo angalau mwenye kukumbuka na habari hizi. Wa hadha, na matokeo haya kwa hakika, ikhbaru an Thamuda, Mwenyezi Mungu anasimulia kutokana na taifa la Thamud, annahum kadhabu rasulahum Saliha, na wao walimkanusha mtume wao ambaye anaitwa Saleh. Faqalu abasharan minna wahidan, wakasema sisi kiumbe mmoja tu katika sisi tumfuate. Hilo jambo haliwezekani. Na iwapo tutathubutu sote hapa, inna idhan la fi dalalin, tutakuwa kwenye upotevu wa su'ur na wenda wazimu. Mambo yetu yote tumsikilize kwanza, aamue yeye, basi utakuwa ni upumbavu na ujinga huo. Wakakataa kabisa kabisa jambo hilo. Yaquluna, wanasema sisi tukifanya hivyo, laqad khibna, kwa hakika tutakuwa tumekula hasara, tumekwenda patupu, mawazo yetu, fikra zetu, vitendo vyetu. Wa khasirna, na sisi itakuwa kwa hakika tumekula hasara. In aslamna kulluna, iwapo sisi sote tutasilimu, tutaukubali Uislamu, tutakuwa pumbavu kupita kiasi. In aslamna kulluna, iwapo sisi tutasilimu sote, qiyadana, iwe uongozi wetu tunaongozwa, liwahidin minna, iwe mtu mmoja tu, tusifanye jambo ila tumsikilize yeye, tusiowe sisi isipokuwa kwanza tumfuate yeye, tumsikilize yeye, wala tusile isipokuwa tumwangalie atwambie nini, wala tusiuze isipokuwa tumsikilize atwambie nini. Huu ni ujinga, huu ni upumbavu kabisa kabisa, kwamba tuongozwe na mtu mmoja minna katika sisi. Hilo jambo la kustaajabisha haliwezekaniki. Thumma taajabu, ikisha ukastaajabu ukashangaa, min ilqa'i lwahyi, katika kuwekwa wahyi alaihi, kupewa yeye mtume huyo Salih alaihi salam, khasatan afanye yeye ndo special min dunihim, kinyume ya wao, na wao ndo wenye watu kabisa. Thumma ramuhu, ikisha walipoona kwamba wamfanye inda zaidi asikubalike mtaani huyu, wamvumishie bilkadhbi, kwa uongo kabisa kabisa. Hata akapojulikana kwamba ni muongo, huyu maneno yake sio ya kweli, huyu kila siku ashazoea. Mtoto mdogo kabisa atajua huyu ni muongo, hatoamini kabisa. Faqalu bal huwa kadhabun ashir, wakasema kwamba bali huyu ni muongo tena amepindukia mpaka katika uongo wake. Sayalamuna ghadan manil kadhabu al-ashir. Maneno haya huwa tahdidun shadidun, ni Mwenyezi Mungu anawatisha viumbe wake waliopo duniani kwa sasa na waliokuweko wakati huo. Wa wa'idun akidu, na ahadi hii ni ya kweli kabisa iliyotulia mkazo kabisa, maonyo makali. Thumma qala, ikisha akasema Mola wetu, inna mursilun naqati fitnatan lahum, ay ikhtibaran lahum, tunapelekea ngamia angalau kuwa challenge kidogo wale ambao wataona kwamba huu ni mtihani.
Tunajaribiwa, wakubali sawa, na wale ambao wataona chochote lolote basi hao ndio tutakaotiwa mkononi. Akhraja Allahu lahum naqata, Mwenyezi Mungu aliwatolea ngamia adhima, ngamia tena aliye mkubwa mno. Usharaa, ngamia aliyokuwa na jina la Usharaa. Ngamia huyo anakuwa anapewa jina hilo ikiwa amefikia miezi 5 na kuendelea. Min sakharati sammaa, Mwenyezi Mungu alimtoa ngamia kwenye jabali kubwa mno. Jabali limekaa pahala kavu kabisa, kubwa mno. Mwenyezi Mungu akamtoa kiumbe hai ngamia pale kabisa kabisa. Tabaka ma saalu, kwenda sambamba na yale walioomba kabisa. Ikiwa wewe ni mtume kweli, ututolee ngamia kwenye jabali, tunaangalia hivi hivi. Litakuna hujjata Allahi alaihim, Mwenyezi Mungu kamtoa pale kwenye jabali ili iwe ni hoja kwao itakaowakalia ushahidi siku ya Kiyama. Fi tasdiqi Salihin, katika kumthibitisha na kumsadikisha nabii wa Allahu Salih alayhi salam, fima jaahum bi, kwa lile ambalo alilokuja nalo kuwapa wao. Thumma qala amiran liabdihi, ikisha Mwenyezi Mungu akasema kumwamrisha mtume wake, wa rasulihi Salihin, na mjumbe wake ambaye ni Salih, fartaqibhum wattabir, ay intadhir, subiri. Ma yuawilu ilaihim amrahum, kile kitu ambacho kitatafsiri jambo lao baadaye, subiri, wao waache waendelee na inda wakejeli, subiri baadaye kitakachotokea kutafsiri jambo lao. Wasbir alaihim, navumilia kabisa. Fa innal aqibata, kwa sababu mwisho kabisa, wan nasra, na ushindi, laka fi dunya, ni kwako hapa duniani, wal akhira, na hata huko akhira, ushindi na mwisho mzuri utakuwa ni kwako wewe. Wanabiuhum, na wape habari, anna almaa qismatun bainahum yawmun lahum, wape habari kwamba maji yatakuwa na mgao, siku moja ni ya kwao wao, wa yawmun linnaqati, na siku moja ni kwa ajili ya ngamia, wasende wakachota maji kwa siku hiyo. Kama qala taala, kama alivyosema Allahu katika sura Ash-Shu'ara aya nambari 155, qala hadhihi naqatun laha shirbun, mtume wao akaambia, jamani, huyu ngamia kwa taarifa niliyopewa na Mola wangu atakuwa na kinywaji cha siku moja. Walakum shirbun yawmin ma'lum, na nyinyi mtakuwa na kinywaji kwa siku maalum. Siku ni ya kwake na siku inayokuwa na nyinyi watu mtaa mzima hapa. Huo mtihani mzito sana. Tayib, hiyo ndiyo hali ambayo imetokea kwa mataifa ambayo yalipita hapo nyuma. Kadhabat qaumu Lutin, watu wa nabii wa Allahu Lut alayhi salam, na wao pia walikwenda kinyume, walipinga kabisa kabisa na wao binudhur, maonyo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, wa khalafu amrahu, na wakenda kinyume kabisa kabisa na jambo lake aliloamrisha Nabii Lut, wartakabu almakruha, na wakayafanya yale ambayo yanamkera kabisa kabisa nabii huyo, min ityani dhukuru, katika kuwaendea wanaume, kuwafanya jambo ambalo halistahiki. Wa hiya alfahishatu, hawa wao kwa hakika walikuwa wanafanya maovu kabisa, allati lam yasbiqhum biha ahadun min alalamin, uovu ambao hawakutanguliwa na kiumbe yote katika viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala.
Inna arsalna alaihim hasiban, sisi tuliwapelekea adhabu wao, illa ala Lutin, baada ya kwenda kinyume, isipokuwa watu wa Lut. Ala Lut ni kina nani? Bintahu, mabinti wake wawili, hata mkewe hajamkubali kabisa. Kaondoka Nabii Lut, najainahum bisar, kaondoka mida ya usiku, usiku ule karibu na alfajiri, kaondoka na mabinti zake, huyo mtume mzima. Hakuna katika ulinganiaji wake wote na juhudi alotumia alomkubali, labda mabinti zake wawili. Anatoka nao usiku, kaambiwa toka kabisa kabisa usiku, najainahum bisahar, tukamuokoa kabisa kabisa yeye na binti zake, hata mkewe hajamkubali kabisa kabisa. Ni'matan min indina, kuokolewa huko kwa hakika ni neema kutoka kwetu sisi. Kadhalika najzi man shakar, namna kama hiyo tunamlipa kila ambaye atakubali kupokea neema za Allahu, atashukuru kabisa neema za Allahu, atapokea maonyo ya Mola wake, ataacha makatazo atakayokatazwa na Mola wake. Walaqad andharahum, mtume huyu kwa hakika aliwaonya mara nyingi, batashatana, adhabu yetu. Anakaa mtu anaacha kazi kabisa kabisa, anapitia habari za Allahu ili kuwapelekea Waislamu, lakini hata habari hawana. Walaqad andharahum batashatana fatamarau bin-nudhur, wao ndo wakafanya inda zaidi. Bozi gani? Wakaendelea kabisa kabisa na maovu, wakapinga kabisa kabisa kumfanyia inda maonyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe, walaqad rawaduhu, walimtaka kabisa kabisa an dhaifihi, atowe wageni wake waliokwenda kwa ajili ya kuadhibu wao. Wao wanahisi hao ni binadamu kabisa, wanawake wazuri mno kabisa, kumbe ni malaika wametumwa kwa ajili ya adhabu. Lakini tamaa na uovu ushawazidi zaidi. Fatamasna ayunahum, Mwenyezi Mungu anasema sisi pale tukawapofua kabisa kabisa macho yao. Malaika alitoa ukelele mmoja tu, fadhuku adhabi wa nudhur, kaambiwa onjeni sasa adhabu na maonyo yangu yalivyo. Kwa leo inshallah tufikeni hapa, tutakuja kuondokea aya nambari 22 katika darsa ijayo, kadhabat qaumu lutin bin nudhur, tutakuja kuondokea hapo. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.
Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali.